Ambalo nimeliona ni kwamba wakandarasi hao nadhani bado wanachukulia poa huu mradi, na ndio maana nimetoa wiki mbili. Na wiki mbili nitakuwepo hapa, nitarudi kuja kujionea nini ambacho tumekubaliana leo na nini umekifanya. Lakini pia tunaamini kwamba mradi huu kwa sababu ni pesa za walipa kodi wa Tanzania ambazo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amezitoa, tunatamani kuona kwamba unakamilika na wananchi wanaanza kupata huduma ya maji. Na mradi huu uko katika asilimia 32, lakini muda ambao umeshamaliza kutumika katika ule mkataba wa waliosaini ulitakiwa katika miezi 32 mradi huo umekamilika, lakini mpaka sasa tuna miezi 14 tayari imeshaondoka, lakini progress ya mradi inaonyesha tuko nyuma ya wakati. Mradi huu unahusisha kuchukua maji kutoka mto Pangani, lakini unajenga matenki ya kutibu maji na kuyasafirisha na kuyaweka katika matenki mbalimbali, ambapo kuna matenki mawili yatajengwa pale Pangani, ambapo kutakuwa na tenki la lita za ujazo lita milioni 2 na jingine litakuwa na 500,000. Lakini pia katika wilaya ya Handeni pia kutakuwa na lita milioni 2 na tenki jingine 500,000. Lakini pia na Muheza inatakiwa kuwa hivyo hivyo, sawa na Korogwe inatakiwa kuwa hivyo.
Changamoto chache ambazo zilikuwepo wakati wa mvua nyingi pale kulikuwa kidogo delay, hasa kwenye upande wa kulaza bomba, lakini pia kwenye chujio hapa kulikuwa kuna vitu vingi, kwa magari yalikuwa yanashindwa kufika na kuleta material kwa wakati. Kwa baada ya maelekezo ya leo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kweli tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hata wakandarasi tulionao kwa sasa hivi kwa kweli wanahitaji kupushiwa kwa kila siku.
Tunaifanya ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuhakikisha mjini na vijijini tunaenda kuwa na mabadiliko katika upatikanaji hali ya huduma ya maji. Hivyo tunategemea ukikamilika mradi huu, zile 85% za vijijini zinaenda kukamilika na zile 95 za mjini zinaenda kukamilika.
Mtume anasema waman la yashkuru kalila wala yashkuru kathira, asiyeshukuru kidogo basi kikubwa pia hatashukuru. Kwa hivyo hiyo tunashukuru, lakini bado hitaji letu liko pale pale.
Kwanza vitu vingi tumenyang'anywa, dispensary tumekosa, shule tumekosa, hata maji pia. Jamani, kwani iwe hivyo? Tumemkosea nini Mungu? Leo naibu waziri umekuja, naona kero yangu tatatua. Hatuna bomba hata moja, hatuna maji. Tumekubali hata maji yaje ya luku, tuko tayari.